Wanaenda kutoa sare nyingine, unasemaje Jadu? Wakaenda kutoa sare nyingine, so wanaenda Arabu kwa Arabu, wanaongea tu.
Wao wanasimamisha shilingi kati.
Wanakaa sio shilingi, wanaanza kuongea kuruti tu Kiarabu, Alhabibi jazakallahu, wanaanza kuongea Kiarabu. Wakishaelewana sare mechi wanacheza tu, yaani wanacheza chezeana tu sare, wanapata pointi moja moja, wanaenda watu wawili. Yanga kubebe mweusi atakubeba nani? Yanga wewe mweusi mwenzetu atakubeba nani? Yaani nani atakubeba wewe Yanga mweusi?
Anamaliza na JS Kabylie ambaye anaweza kufanya maajabu, labda kumpiga hata chuma nne.
Nisikilize Nade, nisikilize mimi, nisikilize kwa makini. Kwenye ardhi ya Tanzania wanaenda kutoa sare nyingine, unasemaje Jadu? Wakaenda kutoa sare nyingine, so wanaenda Arabu kwa Arabu, wanaongea tu.
Wao wanasimamisha shilingi kati.
Wanakaa sio shilingi, wanaanza kuongea kuruti tu Kiarabu, Alhabibi jazakallahu, wanaanza kuongea Kiarabu. Wakishaelewana sare mechi wanacheza tu, yaani wanacheza chezeana tu sare, wanapata pointi moja moja, wanaenda watu wawili. Yanga kubebe mweusi atakubeba nani? Yanga wewe mweusi mwenzetu atakubeba nani? Yaani nani atakubeba wewe Yanga mweusi?
Anamaliza na JS Kabylie ambaye anaweza kufanya maajabu, labda kumpiga hata chuma nne.
Nisikilize Nade, nisikilize mimi, nisikilize kwa makini. Kwenye ardhi ya Tanzania wanaenda kutoa sare nyingine, unasemaje Jadu? Wakaenda kutoa sare nyingine, so wanaenda Arabu kwa Arabu, wanaongea tu.
Wao wanasimamisha shilingi kati.
Wanakaa sio shilingi, wanaanza kuongea kuruti tu Kiarabu, Alhabibi jazakallahu, wanaanza kuongea Kiarabu. Wakishaelewana sare mechi wanacheza tu, yaani wanacheza chezeana tu sare, wanapata pointi moja moja, wanaenda watu wawili. Yanga kubebe mweusi atakubeba nani? Yanga wewe mweusi mwenzetu atakubeba nani? Yaani nani atakubeba wewe Yanga mweusi?
Anamaliza na JS Kabylie ambaye anaweza kufanya maajabu, labda kumpiga hata chuma nne.
Nisikilize Nade, nisikilize mimi, nisikilize kwa makini. Kwenye ardhi ya Tanzania wanaenda kutoa sare nyingine, unasemaje Jadu? Wakaenda kutoa sare nyingine, so wanaenda Arabu kwa Arabu, wanaongea tu.
Wao wanasimamisha shilingi kati.
Wanakaa sio shilingi, wanaanza kuongea kuruti tu Kiarabu, Alhabibi jazakallahu, wanaanza kuongea Kiarabu. Wakishaelewana sare mechi wanacheza tu, yaani wanacheza chezeana tu sare, wanapata pointi moja moja, wanaenda watu wawili. Yanga kubebe mweusi atakubeba nani? Yanga wewe mweusi mwenzetu atakubeba nani? Yaani nani atakubeba wewe Yanga mweusi?
Anamaliza na JS Kabylie ambaye anaweza kufanya maajabu, labda kumpiga hata chuma nne.
Nisikilize Nade, nisikilize mimi, nisikilize kwa makini. Kwenye ardhi ya Tanzania wanaenda kutoa sare nyingine, unasemaje Jadu? Wakaenda kutoa sare nyingine, so wanaenda Arabu kwa Arabu, wanaongea tu.
Wao wanasimamisha shilingi kati.
Wanakaa sio shilingi, wanaanza kuongea kuruti tu Kiarabu, Alhabibi jazakallahu, wanaanza kuongea Kiarabu. Wakishaelewana sare mechi wanacheza tu, yaani wanacheza chezeana tu sare, wanapata pointi moja moja, wanaenda watu wawili. Yanga kubebe mweusi atakubeba nani? Yanga wewe mweusi mwenzetu atakubeba nani? Yaani nani atakubeba wewe Yanga mweusi?
Anamaliza na JS Kabylie ambaye anaweza kufanya maajabu, labda kumpiga hata chuma nne.
Nisikilize Nade, nisikilize mimi, nisikilize kwa makini. Kwenye ardhi ya Tanzania wanaenda kutoa sare nyingine, unasemaje Jadu? Wakaenda kutoa sare nyingine, so wanaenda Arabu kwa Arabu, wanaongea tu.
Wao wanasimamisha shilingi kati.
Wanakaa sio shilingi, wanaanza kuongea kuruti tu Kiarabu, Alhabibi jazakallahu, wanaanza kuongea Kiarabu. Wakishaelewana sare mechi wanacheza tu, yaani wanacheza chezeana tu sare, wanapata pointi moja moja, wanaenda watu wawili. Yanga kubebe mweusi atakubeba nani? Yanga wewe mweusi mwenzetu atakubeba nani? Yaani nani atakubeba wewe Yanga mweusi?
Anamaliza na JS Kabylie ambaye anaweza kufanya maajabu, labda kumpiga hata chuma nne.
Nisikilize Nade, nisikilize mimi, nisikilize kwa makini. Kwenye ardhi ya Tanzania wanaenda kutoa sare nyingine, unasemaje Jadu? Wakaenda kutoa sare nyingine, so wanaenda Arabu kwa Arabu, wanaongea tu.
Wao wanasimamisha shilingi kati.
Wanakaa sio shilingi, wanaanza kuongea kuruti tu Kiarabu, Alhabibi jazakallahu, wanaanza kuongea Kiarabu. Wakishaelewana sare mechi wanacheza tu, yaani wanacheza chezeana tu sare, wanapata pointi moja moja, wanaenda watu wawili. Yanga kubebe mweusi atakubeba nani? Yanga wewe mweusi mwenzetu atakubeba nani? Yaani nani atakubeba wewe Yanga mweusi?
Anamaliza na JS Kabylie ambaye anaweza kufanya maajabu, labda kumpiga hata chuma nne.
Nisikilize Nade, nisikilize mimi, nisikilize kwa makini. Kwenye ardhi ya Tanzania wanaenda kutoa sare nyingine, unasemaje Jadu? Wakaenda kutoa sare nyingine, so wanaenda Arabu kwa Arabu, wanaongea tu.
Wao wanasimamisha shilingi kati.
Wanakaa sio shilingi, wanaanza kuongea kuruti tu Kiarabu, Alhabibi jazakallahu, wanaanza kuongea Kiarabu. Wakishaelewana sare mechi wanacheza tu, yaani wanacheza chezeana tu sare, wanapata pointi moja moja, wanaenda watu wawili. Yanga kubebe mweusi atakubeba nani?
Yanga wewe mweusi mwenzetu atakubeba nani? Yaani nani atakubeba wewe Yanga mweusi?
Anamaliza na JS Kabylie ambaye anaweza kufanya maajabu, labda kumpiga hata chuma nne.
Nisikilize Nade, nisikilize mimi, nisikilize kwa makini. Kwenye ardhi ya Tanzania wanaenda kutoa sare nyingine, unasemaje jana? Wakaenda kutoa sare nyingine, so wanaenda Arabu kwa Arabu, wanaongea tu Wanakaa sio shilingi, wanaanza kuongea kuruti tu Kiarabu, Alhabibi jazakallahu, wanaanza kuongea Kiarabu, wakishaelewana sare mechi wanacheza tu, yaani wanacheza chezeana tu sare, wanapata pointi moja moja, wanaenda watu wawili.
Wao wanasimamisha shilingi kati.
Yanga kubebe mweusi atakubeba nani? Yanga wewe mweusi mwenzetu atakubeba nani? Yaani nani atakubeba wewe Yanga mweusi?
Anamaliza na JS Kabylie ambaye anaweza kufanya maajabu, labda kumpiga hata chuma nne.
Nisikilize Nade, nisikilize mimi, nisikilize kwa makini. Kwenye ardhi ya Tanzania wanaenda kutoa sare nyingine, unasemaje jana? Wakaenda kutoa sare nyingine, so wanaenda Arabu kwa Arabu, wanaongea tu Wanakaa sio shilingi, wanaanza kuongea kuruti tu Kiarabu, Alhabibi jazakallahu, wanaanza kuongea Kiarabu, wakishaelewana sare mechi wanacheza tu, yaani wanacheza chezeana tu sare, wanapata pointi moja moja, wanaenda watu wawili.
Wao wanasimamisha shilingi kati.
Yanga kubebe mweusi atakubeba nani? Yanga wewe mweusi mwenzetu atakubeba nani? Yaani nani atakubeba wewe Yanga mweusi?
Anamaliza na JS Kabylie ambaye anaweza kufanya maajabu, labda kumpiga hata chuma nne.
Nisikilize Nade, nisikilize mimi, nisikilize kwa makini. Kwenye ardhi ya Tanzania hapa angetoa sare Yanga angefuzu. Yanga leo kapigwa, ana pointi ngapi? 5. Kabakisha mchezo mmoja, akishinda na ana pointi ngapi? Anafanana na nani? Wanaenda kutoa sare Arabu kwa Arabu, wanagawana moja moja.
Shaimaliza hiyo mechi.
Ah, tayari muda ishaisha baba.
Ahali atoe mechi.
Ah, shughuli hiyo.
Mechi tatu atoe sare.
Nakwambiaje, shughuli ishaisha.
Ahali.
Sare si Arabu wanaongea kikubwa. Bwana yule mweusi, kati yangu mimi na mweusi nani aende? Anauliza haya,
Rekodi.
Anazungumza Alhabibi sale sale.
Watu wanataka waweke rekodi. Watu wanataka waweke rekodi.
National anamuuliza.
Ujue National anakuwa mechi ya tatu akitoa sare hiyo.
Sawa, Waarabu kwa Arabu anakaa mezani, anaambia shehe wangu, tukitoa sawa unakuwa wa kwanza wewe, wa pili mimi. Ukinifunga kwanza wewe, wa pili mimi. Kati yangu mimi na mweusi nani aende? Anauliza tu swali, alafu anakaa pembeni bana kitu.
Anaangalia.
Anaangalia.
Lakini performance ya leo vipi, umeionaje?
Mali performance nimeangalia, ni mtu pekee wa kumpongeza nani wanaitwa huyu? Babnyeto.
Nyeto.
Kafanya kazi kubwa sana. Kiukweli kumsifia mchezaji wa Yanga, ila Babnyeto kafanya kazi kubwa. Kimpira ukimwangalia unajua kweli karudi kwenye kiwango chake, kaonyesha kiwango cha hali ya juu. Bila Babnyeto tungekuwa tunaongea mengine saizi. Balaa kubwa Waarabu wanaolifanya dakika 45 zote nusu uwanja.
Ndio.
Dakika 45 hajagusa mpira Yanga dakika 30, na angalia Yanga hajagusa mpira dakika 30, wanapiga tatu.
Kipindi cha kwanza hicho. Mandala.
Na nashukuru Azam TV alichokifanya kwa kweli. Mimi nashukuru Azam TV kutuwekea sauti, kusikia maneno ya uwanjani. Na ndio mara ya kwanza nimesikia sauti ya kocha Yanga ni mbaya. Sauti ya kocha Yanga mbaya kama mchungaji, Pacome, go go go.
Ya Pedro.
Come go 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 go. Sauti mbaya. Nimefurahi kwa Azam TV. Mwe mnaunganisha sauti tusikie.
Sasa shida sauti au shida sayansi ya mpira?
Ah, ile sauti.